Kwa Mama Musa kama ambavyo viongozi wetu Mama Merry Chatanda na viongozi wengine walivyoahidi kwamba sisi UWT tuliahidi kwamba Mama Musa tutamjengea nyumba, na ndio maana anasema viongozi walikuwa wanawasiliana na viongozi wa serikali kujua sasa kama kile kiwanja kimepatikana, kujua utaratibu ili sisi UWT, kwa sababu pesa tumeshachangisha, na hata kwenye hii barua ambayo nimekukabidhi utaona kuna sehemu tumeandika pesa. Zile pesa hatujazileta hapa leo, zile pesa tumeweka kwenye mfuko maalum ambao tunategemea sasa pesa hizo tuzitumie kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nyumba Mama Musa, na baadaye tumkabidhi yeye mwenyewe rasmi baada ya serikali kutuonyesha kiwanja na kutueleza taratibu mbalimbali ambazo zilizopo. Kwa hiyo Mama Musa, sisi wewe ni wa kwetu, kama mwenyekiti wetu alivyokwisha sema kwamba tuko tayari kukujengea na ili mtoto wetu Musa akae pamoja na watoto wengine apate makazi bora.
Lakini pia natambua kuna Mama Musa yule wa Gendabi sasa amehamia Ming'enyi, na katibu wa mkoa mara kwa mara amekuwa akinipigia simu kuniuliza Mama Musa anaendeleaje, na hata siku nyingine ikabidi alikuwa anatamani kuhama kutoka Gendabi kwenda Ming'enyi, tukaambiwa serikali tutoe usafiri na sisi tukatoa gari, Mama Musa akahamia zake Ming'enyi. Lakini pia bado anayo matumaini makubwa, na juzi juzi hapa mwanaye alinipigia simu, nilimwambia mwenyekiti kwamba DC kuna watu walikuja hapa lakini hatujawaona tena, ikabidi muulize mwenyekiti, hivi akina nani walienda kwa Mama Musa? Lakini wakati namuuliza ananiambia naibu katibu mkuu anafanyaje? Anakuja. Kwa hiyo ikawa pia ni wakati mwafaka.
Na leo tunaye hapa Mama Musa.
Mwanaye sasa ndo anayepigaga simu. Nikamwambia kwamba usiwe na wasiwasi, kama viongozi wa chama walikuja hapo, yale walioyaahidi kuwa na amani watayafanya, kwa sababu na mimi mwenye katibu amekuwa akiniuliza mambo ya kiwanja, mambo ya nini kwa ukaribu sana, na anafuatilia mara kwa mara. Kwa Mama Musa, kuwa na amani, wanawake UWT wameamua kukubeba, tumshukuru Mungu kwa ajili yao.
Naitwa Mama Musa. Jamani, mimi nashukuru sana, nawashukuru sana wote walionisapoti. Mungu awabariki sana, muendelee kuwa na moyo huo huo. Pia na Mama Chatanda yule mwenyekiti wa kina mama Chama cha Mapinduzi, namshukuru sana, Mungu ambariki, naendelee kuwa na moyo huo huo, namshukuru sana.